Na mke wake ndani ndani anapaona kama kiama. Ndani mwake mtu utadhani anaishi jahannam, utadhani kaoa bomu la machozi, kila siku analia. Ana mapesa huyo, ana na magari na majumba, ndani ya magharibika. Wabitali ana aina zote za maradhi unayoyajua, ana presha, ana maradhi ya moyo, amevunjika pingili za mgongo, kakatazwa kulala kwenye godoro, analala chini, unafahamu, ana sukari, ana chumvi, ana kila kitu, maradhi anayo. Daktari amemwambia chakula chako usile cha wanga, yani usile mahindi, sijui vyakula vistachi, acha wali. Unafika mahali unakatazwa wali, unakatazwa wali usile, na wali ndo wali. Ukikuuliza mtu wali ni nini, mwambie wali ni wali, wali wali daia, anaambia wali marufuku, ugali marufuku. Mwingine amekatazwa kula nyama, ambia usile nyama, tatizo wewe ukila nyama, usile mafuta. Wallahi namjua mtu chakula chake ni ndizi ya kuchoma. Ndizi mnaijua? Anachoma ndizi kama wewe unavyochoma mshikaki na mahindi, ile ndizi ndio anachoma na mchicha. Ule mchicha hauna ni chumvi, hauna mafuta, hauna chochote, yaani ni mchicha mujarrad, hauna mazidi biharfi wala biharfaini, na mapesa yote haya. Wewe ikifika saa 8 mchana unalo bakuli la ugali, ugali wa watu wanne umeweka mwenyewe pale mbele. Alhamdulillah, umeenda pale mbele ya mtaa wako umenunua miguu ya kuku, hamna neno, miguu ya kuku au vichwa vya kuku. Hii dunia imeendelea bwana, maendeleo makubwa sana. Hizo zama sisi tunakuwa, kwa umri wangu mimi sikuwahi kuona mahala kama miguu ya kuku ni chakula. Miguu ya kuku, sijui vichwa. Leo kufika mahala mpaka miguu inauzwa barabarani kabisa, mtu anaambia mke wake weka ugali nafuata huko mambo, anakuja na miguu ya kuku. Na mimi nimesema tusiporudi kwa Mola wetu, siku sio nyingi sana, yataliwa mpaka manyoya ya kuku. Atapika mtu ugali akanunue manyoya ya kuku afanye mboga. Mabwana, wazazi wako hukuchagua, lazima uheshimu. Ukiwabughudhi tu utaishi ovyo ovyo, maisha ya ovyo ya kukuudhi. La pili, hutokufa kifo kizuri. Nafahamu wote mnajua kuna kufa vibaya na kuna kufa vizuri. Mwenyezi Mungu atuue vizuri inshallah. Pana watu wanakufa vibaya sana, wanapigwa ngumi na malaika wakati wa kufa kwao. Malaika wanakutia makonde. Walau tara idh dhalimuna fi sakarati almaut wal malaikatu basitu aydiyahum yadribuna wujuhahum wa adbarahum akhriju anfusakum alyawma tujzauna adhaba alhuni bima kuntum taquluna ala Allahi ghaira alhaqi wa bima kuntum tastakbirun. Kuna watu muda wa kufa linakuja kundi la malaika kukupiga ngumi za usoni na za mbavuni. Malaika, ngumi ya malaika, ngumi ya kibaka tu Magomeni hapa huiwezi, itakuja ngumi ya malaika, utakufa ovyo ovyo. Na kuna wengine watakufa vizuri. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu. Sikia maneno haya, unaona sasa, alla takhafu wala tahzanu. Kuna watu hakuna hofu saa ya kufa. Na la tatu ni moto mara tu baada ya kufa. Ukimuudhi wazazi utaishi vibaya, utakufa vibaya, wa mwisho motoni. Kwa nini yote haya? Kwa sababu wazazi unawaudhi, hukuchagua mwenyewe wewe wazazi wako, amekuchagulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Peleka maneno mpaka kwa ndugu. Ndugu lazima uwapende ndugu na uwaheshimu, amekuchagulia Mola wako. Marufuku kuvunja udugu. Ameweka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mambo mane, kaweka mambo mane. Ndugu Waislamu, pana mambo mane. Ukifanya hayo manne, siku ya Kiyama usisubiri kuambiwa ingia peponi. Kiyama kikifika, wewe ongoza njia tu uende, hakuna atakayekuzuia ukifanya manne. Yaani ni kama ni milki yako wewe kuingia peponi, hungoji ruhusa tena. Afshu salam wa at'imi ta'am Wasilil arham wasalli bil-laili wan-nasu niyam thumma dukhulil jannata bisalam. Uwe na tabia ya kusalimia watu ukikutana. Mbora ni yule anayeanza kusalamu kuliko yule anaitika salamu. Sasa wewe umepesi kusalimia watu, unayemjua usiyemjua, wasalimie watu. Kusalimiana ndio binadamu. Halafu uunganishe udugu. Jamani, kumefika mahala leo pana watu ndugu hasa wanafika mwaka miaka miwili hawasemi, baba mmoja mama mmoja. Hawa wasubiri moto tu siku ya Kiyama, kwa sababu wanaharibu jambo ambalo hawakuchagua wao, walichaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wasalli bil-laili wan-nasu niyam. Alafu uwe na tabia ya kusali usiku wakati watu wengine wamelala. Ukiona watu wamelala wengine, simama wewe usali. Na uwe na tabia ya kulisha watu chakula. Ukitimiza haya manne, unasalimia watu, unaunganisha undugu, unalisha watu chakula, unasali usiku watu wamelala. Anasema Mtume, thumma dukhuli aljannata bisalam, ingia mwenyewe peponi kwa amani. Ingia. Hasemi Mtume subiri uingizwe, anasema ingia mwenyewe peponi siku ya Kiyama. Ihtarimu iltifaati llah, heshimuni yanochaguliwa na Mungu. Sasa nimefika ninapopataka. Unaona nyie mko hapa mnasubiri kesho kuingia Ramadhani au kesho kutwa, au sio? Amekuchagueni Mungu, hamjachagua wenyewe. Haukuchagua kwa sababu kwani wewe unajua utakufa saa ngapi? Atadri zamana wafatika wa makanahu, unajua utakapofia, unajua wapi utafia na lini utakufa, unajua hicho kitu? Hujui. Hujui. Mola akasema la tadri nafsun madha taksibu ghada wa ma tadri nafsun bi ayi ardhin tamutu, hajui mtu atafia wapi. Wote hapa hatujui, ni uchaguzi wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukisema tujalie, kama ukijua utafanyaje? Yaani ukijua bana, kwa uhakika siku ya kifo chako wewe lazima ukafie Kibaha, kwa mfano, ukihakikishiwa kuwa utafia Kibaha, utaamuaje? Utaamua vipi? Kibaha utakwenda uende? Nasema mimi nafia Kibaha, mimi Kibaha basi. Kwani nisipoenda Kibaha kuna nini? Nikiamua Kibaha sendi kabisa, kwani kuna tatizo? Si kuna na huku Mchinga, nitakwenda Lindi, Mchinga, Kilwa, Kibaha kwa nini? Sendi. Ikifika siku ya kufa mwenyewe utakwenda Kibaha, kwa sababu huwezi kukwepa mpango wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mola kakuchagueni muiwahi Ramadhani hii, hamjachagua wenyewe. Alikuweko mtu msikiti huu katika wapenzi wangu sana, Ustadh Omar, Mwenyezi Mungu amrehemu, Mwenyezi Mungu amweke jirani na Mtume Muhammad. Alikuwa mwanadamu, na mwanadamu tabia yake ni kukosea, hakuwa mkamilifu. Alkamalu lillahi wahdahu, ametimia Mungu tu. Basi yale makosa yake aliyokosea kosea, Mwenyezi Mungu ayageuze kuwa thawabu. Mungu anaweza hiyo kazi, kugeuza thawabu dhambi kuwa thawabu. Amgeuzie Mwenyezi Mungu makosa kuwa thawabu, na muweke jirani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa rabbuka yakhluqu ma yashau wa yakhtaru, Mungu ana tabia ya kuchagua. Ukiona mpaka kesho kutwa Ramadhani imeingia, wewe upo. Waislamu wenzangu, amekuchagua nani? Au unaweza kukosa adabu hapa ukasema ni mpango wako kweli? Unaweza ukajaribu kutuambia bana, mimi Ramadhani hii nimefika mimi ni mpango wangu mimi. Unaweza ukasema haya maneno, anta man bihaqi llahi alaika, wewe umekuwa nani? Umekuwa nani kwani mpaka wewe unachagua? Mchaguzi yupo. Wa rabbuka yakhluqu ma yashau wa yakhtaru, anachagua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa maneno mawili ndiyo ujumbe wangu kwa nyinyi mliochaguliwa. Nyinyi mmechaguliwa, baki siku moja mbili hizi, Allah aendelee kubakisha huo uchaguzi huo, atubakishie uchaguzi tufike Ramadhani inshallah. Maneno yangu ni mawili hapa. Ramadhani ni jambo linakuja, ita utakavyoita. Kuna wanaoita Ramadhani ni madrasa. Hunaka man qala inna Ramadhana madrasa, madrasatun ilahiyatun raia mubaraka. Ramadhani ni chuo Kinachokuja kuwafundisha watu namna ya kuishi nje ya Ramadhani. Maisha ni ya ovyo sana, na hili sio siri, watu wote wanajua kwamba nje ya Ramadhani maisha ni mabaya. Tangu Ramadhani ya mwaka jana mpaka Ramadhani hii inayokuja, watu wengi hapa yameshaharibika mahusiano yetu na Mola wetu, na tumeyaharibu sisi wenyewe. Usione unakaa kimya au unakaa kimya, ni muhimu ukajua huhusiani vizuri na Mungu. La kwanza, tangu Ramadhani ya mwaka jana mpaka mwaka huu, naam, ni matamshi mangapi ya uongo yamewahi kutoka kwenye mdomo wako tangia Ramadhani ya mwaka jana mpaka huu? Yuko mtu hapa anaweza kutuhakikishia sisi, yani toka Ramadhani mwaka jana mpaka muda huu hajasema uongo kabisa? Anyoshe mkono ili nimpe kazi ya kufanya. Ukiona mtu toka Ramadhani yeye akasema kweli mpaka leo, anafaa kupewa kazi ya kufanya, ujue huyo ndo walii wa zama hizi. Unaona mnavyoniangalia namna ambavyo hali ni ngumu, hali ni ngumu sana eneo hili. Sasa Ramadhani ya mwaka jana ilikuja kufanya kazi gani? Hicho chuo hicho mlichosoma mwaka jana, mmehitimu nini? Mmefanya nini mpaka leo? Lipo kundi kubwa hapa, Mungu atustiri sana. Lipo kundi kubwa hapa toka Ramadhani ya mwaka jana hadi hapa ninapoongea, wameshafanya zinaa sana. Ramadhani ya mwaka jana imefanya kazi gani sasa? Imefanya kazi gani Ramadhani ya mwaka jana? Yuko wapi mtu hapa anaweza akatuhakikishia kwa yamini ana angalau miezi mitatu, sitaki kusema mwaka mzima, ana miezi mitatu hajakosa swala ya jamaa hata siku hii msikitini. Anaswali mara tano msikitini. Kwa mtindo huo katimiza miezi mitatu, na huyo kama yupo ainue mkono nimpe kazi ya kufanya, maana ana kazi huyo, hafai kuachwa huyo mtu. Kama hapa yupo msimwache huyo, ni mtu mkubwa sana huyo, mumjue huyo kwamba huyu ametimiza miezi mitatu tu hajaacha swala hata moja, tena mara tano msikitini kwa jamaa. Mtu huyu atokee huyo mtu nimwambie anatakiwa kufanyaje. Huyo ndo anatakiwa kuokoa umma huu. Wapi swala ndio tunaswali hapa sisi. Ukipata adhuhuri unashukuru, la asiri Mungu atajua mwenyewe baadaye. Ukipata magharibi unashukuru, swala ya Isha unaangalia TV taarifa ya habari. Kuna mtu Isha inasema kad qamati swala wa huwa jalisun amama shasha, ana remote mkononi, anaangalia Waturuki. Swala inasaliwa, anaangalia Waturuki. Taraku kulla shay'in fataraku kulla shay'in, watu naangalia. Sasa Ramadhani ya mwakani imefanya kazi gani? Imekubadilisha nini? Mimi namuomba Mungu atusaidie sana, halafu ajalie Ramadhani hii sasa iwe ndo Ramadhani yetu ya kupata kibali cha kuingia peponi hii, na iwe Ramadhani inayotutosha sasa kuwa watu wanaowataka Mungu. Mwenyezi Mungu ana watu wanawataka, ndio maana ameweka Ramadhani. Kuna watu wanavuliwa huko. Unaweza ukaona Ramadhani imeondoka yote nzima, waliofanikiwa Tanzania nzima na Ramadhani pengine watu 10, 5, wallahi alazim hivyo. Saa hizi ninavyoongea watu wote wamo kwenye maandalizi ya Ramadhani. Mimi najua hapa mna maandalizi makubwa sana. Kuna mtu kashanunua sukari kilo 50, mwingine anajua Ramadhani nazi zinatumika, kanunua nazi 100 kaweka ndani, anajiandaa na Ramadhani mtu huyo. Mwingine kashanunua ngano kilo 50, kuna mtu kashawahi amenunua mafuta ndo moja mbili, au sio? Yuko mtu miongoni mwenu hapa amenunua mchele safi, sema mchele wa daku. Hayo yeye ndo anayaita kujiandaa na nini? Jamani, si dhambi, si ubaya kuandaa hayo, lakini ukiingia ndani zaidi, idha nadharta fil mas'alati wa rakazta an-nadhara ilaiha, utamuona huyu mtu kwa ndani hajiandai na Ramadhani, anajiandaa kula.
Lakini uangalie kwa ndani, usiangalie juu juu. Kwa juu juu utamwona anaandaa Ramadhani, anaandaa mfuko wa sukari, kilo 100 za mchele, anajiandaa kufanyaje? Anajiandaa kula. Sasa anachofanya, anataka kubadilisha tu taimu ya kula. Wakati wa usokuwa Ramadhani alikuwa anakula sana mchana, sasa anajiandaa kugeuza wakati, atakula sana usiku. Na hao utawajua kwa alama zao, sataarifu bisimahum, utawaona kwa alama zao. Utamfurahia huyo mtu kwenye meza ya iftari pale, kwenye hakutia aibu kwenye kusaka iftari huyo, hakuaibishi. Unaweza kumpata anakunja kanzu, anakunja kabisa kanzu, kaannahu yadkhulu fil ma'araka, anakunja kanzu kabisa kabisa, na kama anaufuturunoa anawaweza na kanzu anaweza kuitoa kabisa, akabaki na fulana ya ndani, asipate tabu. Ana kazi anataka kufanya mtu huyu. Huyu atakunywa uji wote, atainywa chai yote, atakula maandazi yote, atakunywa maharage yote yaliyopo, atakula chapati, utahisabu mpaka utachoka wewe kuhesabu, bado anaendelea. Kama ziko supu atakunywa zote, yogati atakula zote, jasho limemtoka, anatulia pale kunyenyuka hataki. Huyo sasa adui yake mkubwa ni adhana ya Isha. Adhana ya swala ya Isha ndio adui namba moja huyo mtu. Akisikia Allahu Akbar anaangalia sana, hapo mbona wanawahi sana siku hizi hawa. Eh bwana, kwa saa yako vipi? Nasema kweli, anatuhumu kila saa kwamba inasema uongo. Huyu bwana mwadhini atakuwa amemshibisha sana huyu, chakula sana, kumbe kashiba sana yeye. Ndo hayo maandalizi aliyokuwa anayafanya kabla ya Ramadhani, maandalizi hayo. Nakusudia hivi, baada ya kuwa mmenielewa, heshimuni anayoyachagulia na kuchagulieni Mola, sio? Sasa maandalizi yake, andaeni imani zenu. Maharage andaeni, nanasi andaeni, na kila kitu andaeni, hamna neno, lakini muandae kitu kinaitwa imani tu. Hiki ndio kitu mtayarishe. Jamani, hapa tulipo imani zikoje? Imani zetu sisi, imani zipo sawa kweli sisi? Natamani kutaja kwa nukta moja moja imani ni kitu gani, ili hapa tujue tuna imani au hatuna. Tamani kutaja hiyo. Kwa nini nasema haya? Mwezi ukiandama tu, wapo watu Mwenyezi Mungu atawaita kwa jina lao. Unatakiwa wewe uwemo kwenye hao watakaoitwa. Zimebaki siku mbili au moja, kuna watu wataitwa na Mungu. Jitayarishe uwemo katika watakaoitwa. Usijiandae na chapati. Wanaokula chapati hawatoitwa. Watakaokula maharage mengi sana na nazi sio hao. Kuna watu Mungu atawaita. Iandae imani ili na wewe uitwe. Ni aya namba 183, sura ya pili inaitwa Bakara. Aya maarufa mashhura wa maalufa. Ni aya ukianza hapa kila mtu ataimalizia. Maana ya aya hii ni kutajwa watu mahususi wanaohusika na jambo la Ramadhani. Kwenye aya hiyo Mungu hajasema ya ayuhan nas. Mungu haiti watu, hamna, sio watu wote. Wala Mungu hasemi ya ayuhalladhina aslamu, enyi Waislamu, hasemi hivyo Mungu. Atawaita watu kesho, Mungu kesho kutwa awaambie ya ayuhalladhina amanu. Tangazo litakuja kesho au kesho kutwa, linatoka mbinguni tangazo la Mungu litasema ya ayuhalladhina amanu. Kuna jamaa wanaitwa hapo, unatakiwa uwemo. Mapokezi ya Ramadhani na maandalizi ya Ramadhani ni kuhakikisha unahusika na huo wito, unahusika na hilo tangazo. Wakati Mungu anasema ya ayuhalladhina amanu, wewe uwe katika hao amanu, umo. Asa bado siku moja mbili, kweli wewe umo katika amanu. Mnisame kwa mfano nitakaotoa kwenye simu zenu saizi, ikiingia message Na mkathibitisha kama hii message ni ya haki, ni ukweli, hicho kinachosomeka hapo ni hakika. Kinasema hivi: wewe uliokaa hapo msikiti wa Masjid Haki Kionga hivi sasa, usiswali swala ya Isha, kimbilia Mnazi Mmoja. Ukifika Mnazi Mmoja wewe ni wa kwanza, utapata milioni 10. Ukiwa wa kwanza tu kufika Mnazi Mmoja unachukua milioni 10. Message imeingia na ukajiridhisha ni ya haki. Tutabaki wangapi huko? Tutabaki wangapi huko? Naona tutaondoka wote, atabaki imamu tu, sio baba, wewe utabaki. Anasema anakwenda, anasema fa huwa al-awwal, wa kwanza atakuwa ni yeye. Mama Aisha ametueleza kana nabii sallallahu alayhi wasallama idha uqimati salatu qama kaannahu la ya'rifu ahadan minna. Mtume alikuwa swala ikikimiwa ananyenyuka, utadhani hapa alikuwa hamjui mtu, yani limekuja jambo la burudani yake. Hubbiba ilayya min dunyakum at-tibu wan-nisa'u wa ju'ilat as-salatu qurratu 'ayni li. Mtume anasema kwenye dunia yenu nyinyi, mimi napenda vitu vitatu kwenye dunia yenu. Mtume asemi dunia ni yake, anasema dunia yenu nyinyi, mimi napenda matatu. La kwanza napenda manukato, penda sana kunukia, anasema hivi. Na ukipenda kunukia ndio umechukua sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la pili, napenda wanawake. Unaona sasa, anasema napenda wanawake. Mimi mtume wenu napenda manukato na wanawake. Huyu mtu mwadilifu sana huyu, khairu khalqillahi ala al-itlaq wa afdalu bani Adnan biittifaqi. Bwana Mtume amesema wazi wazi, mimi napenda wanawake. Ajabu niloiona, kumbe sio peke yake, hata sisi tunapenda keti kimya kimya, si hatutangazi. Sisi tunawapenda kimya kimya, hatujatoa tangazo popote. La ilaha illallah. Anasema wajuilat salatu qurratu aini li, na burudani yangu kubwa ni kuswali. Mtume anasema kinachomburudisha zaidi ni pale akisimama anaswali. Waliopita ukiwaambia acheni kuswali, muda wa swala umefika, nendeni uwanjani, kuna milioni haendi. Watabaki kutekeleza maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kesho kutwa tangazo linatoka, enyi mlioamini, siye tumo hapo kwenye walioamini. Wallahi alazim, tangazo litakapotoka na wewe huhusiki, Ramadhani itaingia na itakuacha kama ilivyokukuta. Na ndio Ramadhani zimepita zimetuacha kama zilivyotukuta. Ramadhani inaingia inakukuta wewe ulikuwa tayari kuswali, kwa sababu kuna watu hawaswali kabisa ajili ya Ramadhani. Ramadhani inakukuta hivyo, kisha unababaisha babaisha pale wakati wa Ramadhani. Ramadhani ikiondoka unarudi kuwa tayari kusala. Wewe ulikuwa ni mpenzi mtizamaji. Ramadhani ina wenyewe, halafu na wapenzi watizamaji wanakwenda wanatizama mambo yanakwendaje. Walioamini wakishaitwa kesho kutwa au kesho, wataambiwa kazi ya kufanya. Akishawaita Mungu atawaeleza kazi yao, atawaambia kutiba alaikumus siyamu. Ndio atakachoambiwa na Mungu kesho, kesho kutwa, kutiba alaikumus siyamu. Yatazameni haya matamko vizuri. Hebu nendeni na vipimo vya lugha vilivyowekwa katika mazungumzo haya, utapata raha sana. Mwenyezi Mungu wale aliowachagua amewaita kwa jina wanalolipenda. Mnajua Mungu anataka kuaminiwa, sio? Waliokataa kumwamini Mungu ni makafiri, na Qur'ani imesema inna Allaha la yuhibbul kafirin, Mungu hawapendi makafiri. Kinyume na makafiri ni walioamini, au sio? Maana yake Mungu anapenda watu wenye imani. Atawaambia ya ayyuhalladhina amanu, kwa jina la mapenzi kabisa. Ningekuwa mimi ndo natengeneza hizi ibara nisingeandika hivyo. Angenipa mimi Mungu nafasi nisingewaita hivyo, niseme ya alladhina amanu. Halafu kutiba alaikum siyam, hii fili hapa ni mughayyaru sigha. Kutiba alaikum siyam, mmefaradhishiwa, mmewajibishiwa, pemewajibishwa kwenu kufunga. La haula.
Aliyewajibisha ni nani? Mbona anasema mmewajibishiwa? Ni lugha ya huruma kama hospitali. Hospitali ukipelekwa, daktari kashakupima, alafu anakuandikia andikia hapa dawa na nini na sindano, sio? Alafu anakupa cheti. Hebu nenda kule dirishani, umeandikiwa sindano 5. Anasema daktari umeandikiwa, kaandika pale sasa hivi. Yeye ndo kaandika sindano, na alivyoandika alikuwa kashusha miwani. Wanapenda kushusha miwani, mimi sijui kwa nini hapa. Wanakuangalizia. Sasa unaona alivaa kwa nini miwani? Anakuangalia juu kwa miwani kwa chini. Bwana, umeandikiwa sindano 5. Nimeandikiwa na nani na umeandika wewe sasa hivi hapa? Ni lugha ya imani na Arab, pembejeo. Yani uone kwamba yeye ana moyo wa kukupenda. Yapeleke hayo kwa Mungu. Mungu ndo alokuandikia ufunge, anasema kutiba alaikum siyam, mmewajibishiwa kufunga. Utadhani sio yeye, kwa sababu anachokupa ufanye ni kitu kigumu. Ni kitu, saumu sio jambo rahisi, ni kitu kigumu. Kwa hivyo ni kama vile hakukwambia kafanye jambo gumu, sema umeandikiwa kufunga. Ni lugha ya imani sana, anawapa walioamini. Nimekwambia mimi ningeambiwa ndio niandike haya maneno haya, ningeambia Mungu, Uthmani, waandikie watu hawa, mngeona kazi yangu, mngeniona ningesema vipi mimi? Ningesema ya ayuha nasu katabtu alaikum siyam, katabtu alaikum, nyie watu nishawalazimisha kufunga. Hivi mnavyoona tayari shakulazimisheni kufunga, yaani ubabe tu basi. Si ndio kazi yangu hiyo, nishakuwa sasa, fungeni kuanzia leo. La, Mola anasema kutiba alaikum asiyamu, mmefaradhishiwa kufunga. Halafu ameendelea huku kufunga itakuwaje? Basi ni sisi tu? La, wataalamu wanasema almashaqqatu idha ammat sahulat, jambo gumu likihusisha watu wengi linakuwa jepesi. Jambo lolote gumu likiwaenea watu wengi linarahisika. Hata wazee wetu zamani wanasema bwana, msiba wa wengi ni harusi, sio? Msiba wa wengi ni harusi. Jambo kubwa gumu watu wengi wakihusika linakuwa rahisi. Hapa Magomeni unaonaje wakija askari jeshi hapa wakatoa hukumu ya kutiwa bakora watu hapa? Ni mfano tu, msiniambie tena kuna bakora zitakuja, ni mfano. Halafu zile bakora ikawa watu wote wakapigwa. Ukiona mwenzako anapigwa hapo bakora zake, wewe zako hapa, unaona mambo yanapoa. Unaona bwana, kumbe tunapata wote bwana. Unaonaje wakija askari ukachaguliwa peke yako ukapelekwa uwanjani, leo ni siku ya bakora za huyu, unajisikiaje? Ugumu kweli kweli. Sasa kufunga jambo gumu, Mola anatupoza sisi. Ilikuwa hakuna dharura hiyo, kwani kuna lazima mpaka atuhadithie na wa zamani walifunga? Dharura gani hiyo? Anatupoza hii kazi yenyewe, sisi sio wa kwanza. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, ni jambo lilishafanywa na wenzenu. Lastum awwalan, sisi sio wa kwanza nyie, washafanya na waliopita. Kwa ni kitu kipo tu, kumbe kinawezekana, hamuanzi nyinyi peke yenu. Hebu ona mwisho, maneno ya mwisho. Na ndio maana usikimbilie kuandaa tambi, sikiliza maneno ya mwisho. Anasema la'allakum tattakuna. Saumu imekuja, mnatakiwa kuwa muttaqina. Kweli ndio mwisho wake, tukiwa muttaqina ndio iwe nini? Tumeshakuwa muttaqina, alafu idha sirna muttaqina biajma'ina thumma ma alladhi fi nihaya, alafu ndio iwe nini? Chukua aya nyingine katika Ali Imran, Mola anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa janna arduha samawati wal ardi uiddat lilmuttaqina, kimbilieni kwenye msamaha wa Mola wenu na pepo. Pepo hiyo upana wake ni mbingu na ardhi, walotayarishiwa ni muttaqina. Na Allah anasema fungeni la'allakum tattakuna, ili muwe wacha Mungu. Na pepo kaitayarisha kwa ajili ya muttaqina. Hujafahamu tu, idha taamalta hadhihi al-aya fahimta maana. Pepo wameandaliwa wacha Mungu, na Mungu anataka mfunge ili muwe wacha Mungu. Neno ni rahisi tu hapa, mmewajibishiwa kufunga ili mkaingie peponi, kwa sababu peponi anaingia mcha Mungu. Yuridu Allahu maulakum an yazraa fi qulubikum zar'an ismuhu taqwa. Mola anataka kuotesha kwenye nyoyo zenu mmea unaitwa takwa.
Mmea huo ukikaa moyoni unaandikiwa pepo kabla hujafa, unasubiri kufa ukaingia peponi. Watukufu ndugu zangu, Ramadhani kesho kutwa, uhusika wenu ukoje mpaka sasa hivi? Mmejiandaa kweli? Mtaitwa nini? Allah akishasema ya ayyuhalladhina amanu, hadi hapa ninapoongea, yani ingekuwa saa hizi ndo tunaitwa sasa. Wewe unahusika? Unahusikaje? Aliye na miaka hapa inafika 30, na naona wengi tu mmefika miaka 30 hapa, ujue umeshapitiwa na Ramadhani za wajibu 15. Umefahamu hesabu? Ukiwa una miaka 30 umeshapitiwa na Ramadhani za wajibu ngapi? 15. Ramadhani 15 zote zimeshindwa kukubadilisha, bado wewe ni yule yule. Ramadhani zimefeli kukufanya wewe uwe anapotaka Mungu. 15. Na Mungu yumo, tukakuchagua na Ramadhani hii kukute. Kama humu msikitini una miaka 50, umeshapitiwa na Ramadhani za wajibu 35 na hujabadilika. Ikiwa una miaka 60, na wamo watu unaona miaka 60 tayari umeshapitiwa na Ramadhani za wajibu 45. Inatosha Ramadhani moja tu kukutia peponi. Umepata 45 na bado hujalingana, hujawa sawa mpaka leo. Umekuwa kama jiwe. Umekuwa kama jiwe. Kuna watu Mungu awafananisha na mawe. Usio mimi, tusilaumiane bure. Wako watu Mola amewalinganisha wao na mawe, bali akasema wao ni wagumu zaidi kuliko mawe. Yaani kuna mtu kalipita mpaka jiwe kwa ugumu. Iqra'u surat al-Baqara. Mola anasema wa inna min al-hijara thumma qasat qulubukum fahiya kalhijarati au ashaddu qaswa wa inna min al-hijarati lama yatafajjaru fayakhruju minhu al-ma wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minha al-anhar wa inna minha lama yahbitu min khashyati llah. Kuna watu Mungu kasema hawa ni wagumu kushinda jiwe, afadhali jiwe jepesi kuliko yeye. Kweli kama Ramadhani zimekupitia 45 hakuna ulipobadilika mpaka leo, wewe na jiwe nani anafuu? Wewe na jiwe, wewe umelipita jiwe, wewe ni mgumu kuliko jiwe. Yaani Ramadhani 45 mpaka leo swala zako za wasiwasi. Ramadhani 45 mpaka leo bado bakhili, hujui kuwa mkarimu. Ramadhani 45 mpaka leo bado muongo kama wewe hakuna. Ramadhani 45 vijiwe vyote vya kusengenya watu, wewe ndio imamu. Kuna watu kijiwe cha kusengenya hakiwezi kufanyika kama yeye hajafika. Yaani kwenye kusengenya watu hakuto, yeye afike kwanza ndo anatia Fatiha. Akifika atie Fatiha alafu aanze kusengenya watu. Msishangae, msishangae kwa sababu nilikwenda kijiji kimoja Tanzania hapa, na mimi na wahifadhi watu kijiji hicho, nimekwenda alhamdulillah zaidi ya mara mbili. Nilipofika kule nikaoneshwa mzee mmoja na mwenyewe yupo. Kaambiwa unamuona mzee? Kaambia namuona. Nikaambiwa huyu ndio mwanga na mchawi kuliko kijiji kizima hiki. Wanga hawatoki kwenda kuwanga usiku mpaka watiliwe Fatiha na huyu. Yeye ndo anatia Fatiha watu watoke usiku. Na mwenyewe yupo anafurahi. Eh baba, ananiambia eh baba karibu. Karibu sana baba. Rohoni nasema nitaondoka leo hii. Si nitaondoka leo hii. Nimekwenda na watu kwenye kijiji fulani nchi hii. Tumekaribishwa vizuri alhamdulillah. Tumetandikiwa vizuri. Sasa joto joto hivi tukaona baadhi ya watu wa mji huu wameweka magodoro nje kwa sababu ya kupata upepo. Na sisi tukatamani, tukaona bana, kwa kuwa wageni wenyeji wamefanya, na sisi tunaweza tukafanya. Tukatoka ndani kwenye magodoro na watu wangu, tukatoka nje. Kufika saa 8 usiku, mimi nikatoka kidogo, nikaenda kujihifadhi mahala. Mmoja kati ya watu niliofuatana nao, kijana wangu, alitiwa kibao kikubwa sana cha macho, kibao cha ghafla moja, kibao kizuri mno, amempiga hamuoni.
Alompiga hamuoni. Bao kabisa. Kapigwa bwana tayari. Niliporudi akaniambia mzee, nimepigwa. Nikamwambia pole. Pole sana kwa kupigwa. Sasa nasemaje? Kwa sababu aliyempiga mimi mwenyewe sijamuona, simjui, sasa nitafanyaje? Nikamwambia pole sana. Akaniambia isipokuwa mimi naingia ndani. Nikamwambia bora uingie ndani kwa sababu hatujui tena kama utarudiwa wewe. Akakimbilia ndani kwa sababu za kiusalama. Sababu za kiusalama. Walobaki pale nje kulala na mimi nimelala pale. Theluthi ya mwisho usiku, karibu ingia alfajiri, tulipolala sisi mbele kuna mchungwa. Umewekwa mchungwa. Mchungwa mkongwe sana. Tukaamka karibu na muda wa alfajiri, ule mchungwa haupo na hapajachimbwa. Yaani mchungwa umeondoka zake. Haupo mchungwa na hapajachimbwa. Tukasema kweli sisi tulikuja safari. Muadhini anatoa adhana ya alfajiri, mchungwa umerudi uko pale pale. Wale vijana wangu waliambia, shekhe, baada ya swala alfajiri tuondoke mapema kabisa kabla jua halijatoka. Nikamwambia ni kweli, ni kweli tuwahi kutoka. Lakini nikaongea na wazee pale, nikamwambia wazee, mbona kuna mambo haya, vijana wameshindwa kulala kwa amani, mwingine kapigwa. Kaambia baba, hamna alopigwa, ni watu walikuwa wanafurahi na wageni tu basi. Hakupigwa mtu yeyote. Ilikuwa ni furaha, watu wenyeji wanafurahi na wageni wao. Ikiwa furaha ni kutiwa kibao, ukichukiwa utafanyaje? Umefurahikiwa, unawekwa kibao cha macho. Siku ukifika wakachukia watu wale, watakufanya nini? Sasa kuna watu wana Ramadhani 45 na pengine anakaa Magomeni, yeye ndo imamu kwenye vijiwe vya kusengenya wenzake. Baraza la kusengenya watu halianzi mpaka yeye afike. Ana Ramadhani 40. Ukiona mtu ana Ramadhani 40, 45, usiwe na wasiwasi kama karibu afe. Una Ramadhani 45, unakaribia kufa. Unakaribia kufa. Waislamu wenzangu, Ramadhani inakuja kesho kutwa au kesho. Hii Ramadhani ifanyeni, kwa sababu nyinyi nimesema toka mwanzo hamkufika wenyewe, mmechaguliwa. Lazima tukumbuke tulikotoka. Tumesoma aya wa rabbuka yakhluqu ma yashau wa yakhtaru, aliyechagua nyinyi mpaka sasa muwepo. Ramadhani iwakuteni, hamkuchagua nyinyi, mmechaguliwa na Mola wenu. Sasa ni mawili tu, mawili tu, hakuna la tatu. Ima Mola akakuchagua uendelee Ramadhani hii kuwepo ili uendelee kuvuruga, uongeze mfuko wa madhambi. Kuna watu Mungu anawabakisha ili kutunisha mfuko wa madhambi. La tahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum huwa khairun lahum bal huwa sharrun lahum innama numli lahum liyazdadu ithma. Mola anasema kuna watu tukiwapa muda bado wapo, usifikiri ni kheri yao. Kuna mtu kuendelea kuishi sio kheri, kheri bora angekuwa kafa. Mungu anasema tunawapa muda ili waongeze madhambi. Kuna mfuko wa dhambi Mungu anaona hujatimiza kiwango kinachotakiwa, bado mfuko ule umefifia fifia, anakubakisha ili ujaze, akakutia jahannam kesho siku ya Kiyama. Na wengine wamechaguliwa mkawa mpo ili muongeze kheri na thawabu. Mwenyezi Mungu ajalie tuwe katika hawa wanaobaki kusubiri kuongeza thawabu. Msifanye tena mzaha Ramadhani hii. Ramadhani hii, na ndiyo agizo langu kubwa sana kwenye kushukuru Mungu alikokuchagueni. Mlio na simu za smartphone, na ni wengi mnazo, sio? Mwezi huu zifungeni, fungueni msahafu. Huu ni mwezi wa Ramadhani alladhi unzila fihi alquran. Hakuna jambo kubwa kama kusoma Qurani mwezi wa Ramadhani. Usinunue mabando unatia kwenye masimu, na tusidanganyane. Mimi sipendi mambo ya kupakana pakana mafuta, wallahi alazim. Usidhani kila anotia bando kwenye simu anataka kuangalia kheri. Kuna mambo anaangalia magumu sana, na bando ni kitu kikubwa. Kuna mtu maskini kabisa, yeye ndo maskini wa chini, basi kwa siku inabidi apate bando japo la 500, au sio? Bando la 500, kama kila siku unatia bando 500 kwa mwezi umetumia 15,000. Au unahesabu vibaya mimi? 500 mara siku 10 ni 5,000, na 10 kwenye mwezi ziko tatu, sio? Umetumia Basi 15,000 kwenye bando lako uwe ni mtaji wa kupata thawabu. Mule kwenye simu kuna Qur'ani, kwenye simu kuna mawaidha, sio? Kwenye simu kuna ilmu zinatoka. Kama kweli umejiandaa na Ramadhani na kuna dharura ya kuweka bando, weka bando kwa malengo hayo. Wacha kuweka bando unaangalia wachekeshaji. Kuna watu siku hizi, mimi nimeshangaa dunia ilipofika, kumudu kuchekesha watu siku hizi ni ajira. Yaani jiweke namna ambavyo wakikuona watu wanacheka umetajirika. Mimi nashangaa watu wengine tumekuwa maskini, tumeshindwa kuchekesha watu. Sasa unajiuliza ni mnawachekeshaje nyinyi watu wangu? Mimi mwenyewe kucheka tabu. Sasa watu wacheka. Someni Qur'ani zaidi kuliko kuperuzi simu. Huenda mtafanikiwa inshallah. Fungeni vijiwe vya mitaani. Mitaani kuna vijiwe vingi na wallahi havina kheri. Vijiwe vya mitaani havina kheri kabisa. Mtanisome mimi ndo nilivyo hivyo kusema. Vijiwe vingi humo mabarazani kwetu havina kheri. Kazi ya hivyo vijiwe, akipita mwanamke ambaye kaacha kasahau, mwanamke kapita kasahau nguo nyumbani. Kuna wanaopita pale nguo wamesahau, usiseme wameacha, kasahau. Kasahau, badala ya kuvaa ya kwake kavaa ya mwanaye, amesahau. Vijiwe vile ndo kazi ya kuangalia mabinti kama wale, na sio kuangalia tunakuwasifu. Hatukai kisiwani, tunakaa na watu, tunaona kijiweni wamekaa watu wengine watu wazima, asipite binti bwana, atatafsiriwa huyo. Tafsiri zinatoka na watu wanafanya assessment. Alhamdulillah, Mungu anaumba vitu vya maana sana sana. Mwingine ndio Muislamu sana, usikia tabarakallahu ahsanul khaliqin, ndio Muislamu wako. Muislamu hicho kijiwe ukijua tabarakallah useme huyu afadhali tu. Vijiwe kazi yake kusema watu. Siku hizi kusengenya watu kama maji ya kunywa. Unamuona fulani hafai, fulani anakadha, fulani anakadha, madhambi min sabahi ila masaa, kutwa nzima kukusanya dhambi. Jamanini, basi tutubu, turudi kwa Mola wetu. Tumechaguliwa huu mwezi utukute, tufanye hayo, tufanye hayo. Kwenye kijiwe usende. Ukiona kwenye kile kijiwe, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza kukaa vijiweni. Na ikumbuka hadithi, Mtume wetu Muhammad alivipiga marufuku vijiwe na akasema, iyyakum waljulusu fi turqati, na kukatazeni kukaa kwenye vijiwe vya barabarani. Sahaba wakajitetea nao, ya Rasulullah, hiya majalisuna, humo ndio vijiwe vyetu wenyewe, tunatia story, tunaongea. Mtume kakataza, akamwambia fa in kana la budda illa aljulus fa ghaddu albasar, anayekaa kijiweni ili kile kijiwe kiwe halali kukaa, akikaa kijiweni afumbe jicho. Umeelewa lugha ya kufumba jicho? Hujafahamu kufumba jicho eh? Usitizame ambacho hakiruhusiwi. Ukikaa kijiweni hakikisha huangalii isipokuwa cha halali. Na hivyo vya halali viko wapi vijiweni sasa hivi? Hicho cha halali kiko wapi? Wengine vijana husema ndo wanashibisha macho. Akipita mwanadada yuko uchi anamwangalia, bwana tunalisha lisha macho, analisha macho yake. Macho yana njaa. Lisha lisha macho. Fa in abaitum illa aljulus, kama hamtaki lazima mkae vijiweni, fa aghmidu albasar, fumbeni macho. Wamuru bil ma'ruf wanhau 'anil munkar wa amitu al-adha 'anil tariqi. Kama lazima kukaa kijiweni, fumbeni macho, msiangalie haramu. Halafu pale kijiweni pale mfanye kazi ya kuamrisha mema na kukataza mabaya, na muwe mnaondoa matatizo ya njiani ili watu wapite kwa amani. Ukikaa kijiweni, lengo lako ukiona mwiba utoe pale kijiweni, ukiona kuna kijismari katoe, ili gari ya mtu isipate pancha. Ukae kwa lengo hilo. Ndo malengo yanayokaa vijiweni haya. Wa vijiwe labda huko Magomeni, labda Magomeni ndio malengo hayo. Vijiwe ninavyovijua mimi, malengo sio kuondoa maudhi njiani. Vijiwe vingine vinayaweka sasa yale maudhi. Na washaurini, kama hakuna dharura ya kuangalia kheri kwenye mtandao, fungeni simu, fungueni msahafu. Na vijiweni hameni. Sasa hamieni misikitini.
Unafahamu ule muda wa kukaa zako kijiweni, kakae msikitini, fanya adhkari zako. Halafu chagua sana watu wa kuwa nao mwezi huu. Kuna watu waepuke kabisa, watakuharibia Ramadhani yako itaharibika kwa sababu yake yule, wakimbie. Yuko mtu ni sahibu yako, mkikutana hana habari za kuongea zaidi ya mpira. Mkikutana tu anaanza kukupa habari za mpira, na hizo zitachukua masaa mawili matatu, mnabishana mpira. Fala haula wala quwwata illa billah, anakuibia Ramadhani yako ile, na hiyo Ramadhani ya 46 nayo haikukusaidia kitu. Kimbieni watu, usikae ila kwenye kheri. Ukiona kheri kimbilia, kwenye shari usiende. Tizama vizuri sana mienendo ya familia yako, kuanzia mkeo na watoto wako. Hakikisha na wao nao Ramadhani hii watie peponi inshallah. Ramadhani hii maneno anayosema kila siku huyu bwana, maneno yale asili yake ni mimi. Ana maneno anasema sema bwana kila siku, lakini chimbuko la haya maneno ni mimi. Mimi huwa nawaambia watu, na hapa narudia, naye mwenyewe mkuja atawaambia, Ramadhani hii wako watu mwakani hawatokuwepo. Bwana si kweli? Kuna watu hapa mpo, Ramadhani ijayo hamtokuwepo, wallahi alazim, mtakuwa hampo, na inakubidi uwe mwerevu. Usisikie nasema utakuwa haupo ukadhani utakuwa umekwenda China kutembea, utakuwa umekwenda Bangkok kule Thailand kidogo, umeenda Guangzhou kule, umekwenda sijui, utakuwa haupo, utakuwa haupo mwakani, utakuwa haupo. Na hiyo ukiwa haupo unatoa nafasi wanaobaki huku nyuma wapate nafasi ya kusema neno linatamkwa hivi, inna lillahi wa inna. Hilo huwa halisemi kama wewe upo, hadi uondoke ndio liseme. Neno hilo ni kama risasi. Wanaojua kutumia risasi wanajua risasi tabia yake. Anayepigwa risasi akisikia mlio wa risasi ujue akashukuru, kakosa. Yule analengwa risasi yule huwa hasikii mlio, mlio anasikia wengine. Nanielewa? Risasi inakwenda spidi zaidi ya sauti, sauti inachelewa, risasi inawahi kufika. Ukiona umepigwa risasi na mlio umeusikia, sema alhamdulillah, nimesalimika, nimesalimika. Na wewe Ramadhani ya mwakani utakuwa haupo. Sasa lile neno inna lillahi inabidi wewe uwe haupo kwanza, alafu ndio lisemwe. Mnaweza mwakani nyie na mimi sote tukawa tumekufa, tukafa ambapo hakuna hata Ramadhani moja imewahi kutunufaisha. Allah kaleta Ramadhani chungu mzima ili atuokoe tukakae pazuri, atuokoe na moto, na hatukuokoka na moto, tunakutiwa motoni siku ya Kiyama. Wenzangu Waislamu wenzangu, jiandaeni kuitwa na Mungu kesho kutwa. Jiandaeni sana, kesho kutwa mtaitwa au kesho mtaitwa. Jiandaeni ili mkiitwa muwe kweli nyinyi ndio mnaitwa. Mmoja akaniambia, Sheikh, mbona unasema hivyo? Kwa sababu gani? Manake Waislamu wana nguzo tano. Tumekasema bunya alislamu ala khamsi, nguzo ni tano, sio? Na katika nguzo tano kuna saumu shahr Ramadhani, ni kufunga Ramadhani. Kwa hiyo ina maana kila Muislamu anahusika. Nikajua hajaelewa huyu, hajapata riziki ya kufahamu. Kuna kitu kinaitwa Uislamu, al-Islamu, na kipo kitu kinaitwa al-iman. Kuna imani na Uislamu. Wa baina al-amraini hadhaini umumun wa khususu. Mambo haya mawili baina yake kuna umumu na khususi. Wanajua watu lugha, yani kuna lugha ya ujumla na lugha mahususi, sio? Juzi nilikuwa na muhadhara huku mwenye mkuu hapa Magomeni, nikamwambia imani na Uislamu utajua kama ni tofauti, kwa sababu Mtume alipoulizwa akhbirni anil islami aliutaja Uislamu na nguzo, kisha akaambiwa akhbirni anil imani, akataja vitu vingine kule kwenye imani. Ni kuashiria ni vitu viwili tofauti. Iko hivi kwa siasa za Tanzania hapa ni sawa na uwaziri na ubunge, ni sawa na uwaziri na ubunge. Hapa kwetu Tanzania kila mtu ambaye ana cheo cha waziri lazima awe mbunge. Hawi waziri hapa bila kuwa mbunge. Kwa mujibu wa siasa ya nchi yetu, hapana katiba, lazima waziri awe nani? Mbunge, au wa kuchaguliwa jimboni au kuteuliwa na rais, lakini lazima waziri awe mbunge.
Lakini kinyume chake ndio sahihi. Sio kila mbunge waziri, sio kila mbunge waziri. Sasa tuelewane vizuri hivi, kila mtu mwenye imani ni Muislamu, lakini sio kila Muislamu ana imani. Kila mu'min ni muslim, wala yanakisu al-amr, si kila Muislamu ni mu'min. Sasa sisi wote hapa Waislamu, sisi wote hapa Mwenyezi Mungu atubakishe kuwa Waislamu mpaka kufa kwetu, lakini sasa tupande gredi, tuingie kwenye chumba kinaitwa chumba cha imani, ili Ramadhani kesho inakuja iwe tunahusika kwa pamoja. Mimi namuomba Mungu kwa sababu sie ni dhaifu, hatuna uwezo, hatuna nguvu, namuomba Mungu atusaidie kwa huruma zake mwenyewe, atusaidie, atusaidie tuingie Ramadhani yenyewe, atupe nguvu na uwezo wa kutumika ipasavyo kwa siamu na kwa kiamu, atuwezeshe kwenye Ramadhani hii inshallah, tuache mabaya yote Ramadhani yote, na iwe ni kafara ndio ya kusalimika, tusirudie tena, turudie tena. Si kweli bwana, kama ukitubu kwa nini ndo unageuka malaika ukosei? Yako makosa ambayo Mungu anayafumbia macho. Msahafu umetuambia hivi, in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum wa nudkhilukum mudkhalan karima. Suratu Nisa. Anasema Mola, kama mtaepuka madhambi makubwa, ala, kumbe kuna madhambi makubwa na madogo, sio? Na kosa la ushirikina haliwezi kuwa uzito wake sawa na kosa la kuangalia nyumbani kwa watu bila ruhusa yao. Ukipita barabarani humu, baadhi ya nyumba mtaani milango hawajafunga, sio? Alafu ukatupa macho mule ukaona ndani ya nyumba ya watu pakakufurahisha, ukaamua kutulia kidogo. Ah, kumbe wana stori mbovu hapo. Ah, kumbe hata viti vyao vimebaki. Dhambi, hakuna kuangalia nyumba ya watu bila ruhusa yao. Lakini sasa sisi tulivyokuwa bana, hukubali. Ukipiga jicho unatamani kama na vyumbani uone kabisa, ili ukienda vijiweni uwe na story ya kusema, sio? Ah, kumbe bana Imam Kipitu bana hata kochi hana. Nimeona mimi ndani kwake. Dhambi. Sasa dhambi hiyo ya kutizama ndani ya nyumba ya watu haiwezi kuwa dhambi sawasawa na kufanya ushirikina, haiwezi kuwa sawa. Mola anasema intajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum. Iwasaga, mkiepuka madhambi makubwa, Mungu anasema madogo tutayafuta. Ukiacha makubwa, Mungu madogo anafuta mwenyewe, hata kabla hujasema astaghfirullah, yale Mungu anayafuta. Kwa nini? Wa khuliqa al-insanu dhaifa, mwanadamu kaumbwa dhaifu sana. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe imani na atupe imani kuanzia usiku huu, ili kesho tukiitwa tuwe tunahusika. Atupe imani, atusamehe dhambi zote za mwaka tuliochuma zote, alafu atufutie na aibu zetu zote, atusamehe makosa na aibu afute, amuondoe shetani kwenye nyoyo zetu na nyumba zetu, atulelee vizuri watoto wetu, abariki kazi za mikono yetu kwa fadhili zake Mola na kwa jaha ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aqulu ma tasma'una, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.